Ninaona watoto hasa wa wacha Mungu walioko kwenye mashule mbalimbali katika nchi yetu. Watoto wa wacha Mungu, hasa watoto wa wacha Mungu, watoto wa watakatifu ambao wako kwenye mashule mbalimbali katika nchi yetu. Ninaona mateso na unyanyaswaji, ile nguvu inayowaumiza. Unakuta wengine wanawainukia hao watoto na kuwaumiza, alafu wananyoshewa kidole, wanaambia nije kusikia siri hii umetoa, nije kusikia jambo hili umelisema, tutatambua wewe sisi ni nani. Wanatishiwa. Ninaona nguvu mbaya ambayo imetumwa kwenye mashule yetu, mashule ya Watanzania, ambao kazi yake inanyanyasa wale watoto, inawaumiza watoto. Na saa ingine ile nguvu inaachiliwa, watoto wengine wanainuka dhidi ya watoto wengine, inawaumiza, alafu inawatishia. Ni nguvu inayoharibu watoto hasa wa wacha Mungu. Nataka kanisa tuombe tukataa hiyo nguvu inayowaumiza watoto. Na wengine wanapitishwa kwenye vitu vigumu, alafu wanaambiwa usije ukasema siri hii. Wanafanyiwa vitu vigumu, lakini katika maeneo ya shule. Hiyo ni nguvu ambayo imetumwa. Kuzimu imebuni mbinu za kutafuta kile kizazi ili kuwaumiza. Nataka kanisa kwa dakika mbili tatu tuombe. Kataa hiyo nguvu inayowaumiza wale watoto, na Mungu anakwenda kuingilia kuwatetea wale watoto katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yoyote inayowaumiza watoto mashuleni na kuwatishia na kuwaumiza, ninaharibu nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Nguvu ya kuwanyanyasa, nguvu ya kuwatishia, nguvu ya kuwatesa, na ng'oa roho ya mateso kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Wanawatishia ili wasitoe siri. Wanasema jambo hili ni siri, wasiseme hiyo siri. Napingana na hiyo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pingana na hiyo nguvu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haribu huo ufalme, haribu hiyo nguvu, iondoke kwenye mashule, iondoke kwenye maanga ya shule, mahali watoto wanakosoma, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Achilia ulinzi wa Mungu juu ya kila shule. Achilia ulinzi wa Mungu kwa kila shule, na hali ya uonevu isiwepo tena. Na Bwana ukawatetee watoto hawa, ukatetee shule zetu katika jina la Yesu. Na wale wanaofanya mambo mabaya wakaumbuke katika jina la Yesu. Kusiwepo na nguvu ya kuwaficha. Nasema kusiwepo na nguvu ya kuwaficha tena wanaowatendea watoto mabaya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wakaumbuke waziwazi, wakaonekane waziwazi katika jina la Yesu Kristo.